Kilichokuwa mbele yangu ni kuhakikisha kwamba tarehe 8 kuna siku ya wanawake duniani. Na mimi ndio najua kikubwa kwamba hiyo siku itakuwa siku adhimu sana, kwa sababu moja katika viumbe bora kabisa katika dunia basi mwanamama. Hususan katika mwezi kama huu ambao Waislamu tumefunga, ndio mwezi ambao Qur'ani ya Mwenyezi Mungu iliyoteremka kwa maana maneno yake, lakini moja pia maneno ya Mtume anatuhusia, anasema pepo iko chini ya nyayo ya mama. Kwa hiyo kikubwa mimi tarehe 8 focus yangu ni kwenda kusupport wanawake duniani, lakini bahati nzuri inafanyikana katika mji wa Arusha, kwa maana ya mkoa wa Arusha chini ya Mheshimiwa Makonda, lakini mgeni rasmi atakuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nakwenda kumsupport moja, ukiachia mama, lakini pili rais, lakini tatu moja wa wanamichezo ambao wanasimama imara kuhakikisha kwamba michezo inasimama vizuri na inakaa sawa sawa. Juzi tu nilikuwa Arusha, nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi kati ya mchezo wa Simba Sports na Coastal Union ya Tanga. Lakini kikubwa nilifika katika uwanja wa Samia Stadium ambao unajengwa pale Arusha. Serikali imewekeza zaidi ya bilioni 286. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mimi tarehe 8 ukiniuliza lingine lolote sitaweza kujibu na wala siwezi kujua tarehe 8. Ninachojua tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani.
Kisugu, msemaji wako Ahmed Ally amesema mpo katika kampeni ya kuzitafuta alama 30 katika mechi 10 ambazo zilizobakia, na tarehe 8 Simba anakuwa ugenini kwenda kuzitafuta hizo alama 3. Mbona kama hauipatii support timu yako?
Mimi nafikiri kumuelewa vizuri Ahmed. Ahmed alisema tunahitaji kukusanya alama 30 zilizobaki. Nakiri mbele ya kamera kwamba mechi yetu ya marudiano kati yetu sisi na Dar es Salaam Young Africans bado hatujacheza. Ila mimi sijajua tunacheza tarehe ipi. Kwa hiyo tarehe 8 ulioniuliza nikasema kama tarehe 8 mwezi wa 3, nikakuomba kwamba nipe nafasi nitafute kesho timetable ya bodi ya ligi ninao nyumbani, nitakapokwenda kujiridhisha kwamba hiyo tarehe 8 hiyo mechi ipo, nitaoita
Ni tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 3.
Au tukuonyeshe, au
kuja kuzungumza.
Ni mwendelezo lakini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na inasemekana huenda mechi hiyo ikaamua bingwa atakuwa ni nani.
tukuonyeshe.
Sijakataa hilo. Yaani kweli lazima nikiri, anayeongoza ligi Dar es Salaam Young Africans kwa pointi 1. Sisi na Yanga mzunguko wa pili bado hatujafanyaje? Hatujakutana. Lakini nimesikia waandishi mnazungumza sana, mnahitaji sana tarehe 8. Mimi focus yangu tarehe 8 nimesema ilikuwa siku ya wanawake duniani. Lakini ndani yake unaniambia tarehe 8 hiyo, tarehe 8 hiyo umekwenda kuzungumza kwamba kuna mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports.
Kisugu, umeanza kuogopa?
Sijakataa, lakini nimesema nikajiridhishe.
Kwani hujui kama timu yako inaenda kucheza Kisugu?
Ujiridhishe vipi?
Timu yangu najua inacheza ligi ya NBC. Isipokuwa nakwenda kutafuta tarehe ambayo timu inakwenda kucheza. Wewe unasema tarehe 8. Mimi sikuamini siku hizi Mwanaisha wewe. Umekuwa na maneno mengi sana Mwanaisha. Kwa hiyo ili mimi niamini hiyo tarehe 8 kwanza na mimi nipe muda.
Kwa hali hiyo si mtakufa mapema kama
Nasema ili kuamini nipe muda wa kwenda kujiridhisha juu ya hiyo mechi ya tarehe 8.
Kisugu, ndugu yako mmoja amenukuliwa anasema kwamba kama itapendeza, kwa sababu wao wako nyumbani, basi GSM wawafutulishe pale, baada ya hapo waingie uwanjani.
Amesema ndugu yangu mawazo yake na tafakuri yake siwezi kuikataa. Lakini mimi naamini kila mmoja na mtazamo wake. Mimi siku zote iftari kwanza na enjoy ni kila na familia kuliko kula mtu mwingine yote. Kwa hiyo mimi tarehe 8 kwa bahati mbaya bahati nzuri nitakuwa mbali na familia, inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza mimi tarehe 8 nitakuwa Arusha.
Kwa hiyo kwenye dabi hautokuwepo,
Tarehe 8 nitakuwa Arusha, siku ya wanawake duniani.
kwenye dabi hautoiangalia.
Tarehe 8 nitakuwa Arusha, siku ya wanawake
hutohudhuria.
Mbona kama
duniani.
Kisasi kinalipwa taifa, hutakishuhudia.
unakimbia?
Hivi mnajua tarehe 8 katika siku ya kina mama duniani nani mgeni wa heshima?
Nishike mara moja.
Ni waandishi si mnajua?
Rahisi
Kwa hiyo sehemu alipokuwa rais, unaonaje ukifika raia wake?
Badilisha wewe.
na kwa vizuri
Moja tena unahudhuria katika sherehe ambayo inaongozwa na rais bora, rais ambaye anasimamia katika upande wa michezo. Nimetoka kuzungumza nanyi hapa muda si mrefu. Samia Stadium inajengwa, lakini pia Academy, Kizimkazi Academy pia inatengenezwa kule Kizimkazi. Kwa hiyo mimi hiyo tarehe mnazungumza, mimi binafsi kama Kisugu nimesema nitakuwa Arusha. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda kwa kunipa mwaliko. Na nimwambie mkuu wa mkoa nitakuwa Arusha. Nitakuwa Arusha tarehe 8.
utakuwa Arusha.
Nitakuwa Arusha tarehe 8.
Lakini mtani wako ameonekana kuwa bora kabisa katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ameonekana akikuwini sana katika miaka hivi karibuni.
Ubora, mimi nafikiri Simba ni bora zaidi kuliko mtu ambaye unazungumzia. Na moja, ukitaka ushahidi kujua Simba bora, nenda kamuuliza Ally Kamwe. Ninyi waandishi mlikuwa mashahidi. Ally Kamwe wakati anasafiri anaenda zake nje ya nchi kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Akasema tutakaporejea Mechi yetu ya mwisho tutacheza na MS Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na akasema matokeo ambayo tunakwenda kuyapata, tutakwenda kukata kichaka na ubora wa Simba anayejidaia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kauli yake haikwenda sambamba na vitendo vyake. Mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans hakupata matokeo. Maana yake Yanga atupokosa matokeo, Simba bado anaendelea kuwa na ubora wake ambao Rikamo alifanyaje? Aliyeuzungumza. Wewe Mwanaisha, wewe Mwanaidi, unapata nguvu wapi? Unapata jeuri ipi? Taaluma ipi inayokupa kwenda kumpinga msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anatambua kwamba Simba ndio timu bora? Unapata wapi maneno?
Shabiki mwezio wa Simba Mwijaku ana trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akizungumza ama akimwambia Stephane Aziz Ki siku hiyo awafunge, apige mbali.
Kasema nani?
Mwijaku
Nenda kamwombea heri na fanaka, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema.
anasema haioni Simba ikitoboa siku hiyo.
Nenda kamwambie Kisugu anakuombea heri na fanaka na aendelee kukupa afya njema. Lakini niwape tu siri moja. Moja ya sifa katika kiumbe jeuri duniani ni shetani, lakini ameumbwa na nani? Lakini pia kuna muda shetani huyo ndani ya nafsi yake anakubali uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nenda kasome katika kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipokutana na shetani kwenye mti.
Na Azizi kasema bwana atatupia.
Nimesema wewe usimeniambia habari za Mwijaku. Mimi ninachosema kuna muda shetani anakuwa jeuri mbele ya Mungu, lakini ndani ya nafsi yake shetani anajua uwezo wa Mungu.
Kwa Mwijaku ni jeuri.
Sugu, mbona kama unawapa kodi ngumu hivi? Hebu ifafanue.
Leo mwenye akili timamu kama mimi, hakuna asiyejua ubora wa Simba Sports.
Shemeji akafunge.
Ukimwona mtu hataki kujua ubora wa Simba, ataukataa ubora wa Simba kwenye mdomo wake, lakini kwenye nafsi yake atajua kwamba Simba ni bora. Mwenye mpira wake katika bara la Afrika, mwenye mpira wa tatu au wanne, mwenye mpira wake wa kwanza FIFA ambaye anatawala dunia, mwenye mpira wake wa pili bara la Afrika, maana yake CAF anatawala Afrika nzima, mwenye mpira wa tatu ni shirikisho Afrika Mashariki na Kati, kwa maana CECAFA, mwenye mpira wa nne TFF, Tanzania Football Federation. Baba yetu ni nani? Baba yetu anatawala katika bara zima la Afrika, CAF. Leo kama CAF anatambua ubora wa Simba, anampa nafasi ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mwijaku akikataa nani?
Yeye anasema mfungwe tu.
Wewe lete mic huku. Mwijaku akikataa nani?
Mwijaku anasema mfungwe tu.
Mwijaku anaweza akasema kwa mapendekezo yake, na ndio maana nikakwambia shetani kuna muda mwingine analeta jeuri ya mdomo, lakini kwenye nafsi anakubali uwezo wa nani? Wa Mungu. Kuna siku moja shetani alitulia chini ya mti, upepo mkali umempiga, raha shetani ameisikia, jasho limekauka kwa muda mchache. Anamwambia yeye Musa, Mungu wenu anatangaza kuna pepo. Leo kama mti una utamu namna hii, upepo unapiga kama hivi, pepo itakuwaje? Nenda kamwambie Mungu wako Nabii Musa nisamee na mimi niingie katika. Shetani amemkubali Mungu, hajamkubali hapo? Nabii Musa anapeleka maombi yale kwa Mungu. Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda kamwambie shetani ili aingie kwenye pepo yangu. Mwambie nenda akamsujudie nani? Adam. Nini shetani anajibu? Anamwambia Nabii Musa, we mtu ajabu sana, we na Mungu wako. Kama sikukumsujudia Adam akiwa hai, nitamsujudia Adam leo anafanyaje? Amekufa. Shetani anaondoka kwenye mti, shetani anaendelea kupiga jua lake. Kwa hiyo shetani ndani ya mdomo wake, jeuri yake anaonyesha dhahiri shahiri amkubali Mungu, lakini ndani ya nafsi yake shetani anamkubali.
Miongoni mwa wachambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika bwana na kusema kutakuwa kuna dabi ya Yanga na Simba, lakini pia kuna dabi ya Pacome na Simba, kwa kumaanisha muombee Pacome asiamke vizuri.
Nani amezungumza hayo?
Mchambuzi
Anaitwa nani?
Hans
Hapo unaongea na nani?
Kisugu.
Asante, nashukuru. Sasa wewe utapima kila mmoja mawazo yake.
Baadhi ya wachambuzi wanaona kama Simba anaingia kama underdog kwa Yanga kwa hivi karibuni. Ni kweli Simba ni underdog kwa Yanga kwa miaka hivi sasa?
Heshimu sana mawazo ya mtu. Nimetoa historia, nafikiri mwandishi ungeelewa, usingerudia tena hilo swali. Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba, ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na labda nikupe kitu kimoja, nenda kawaambie waandishi.
Katika
Wanachama wa CAF kwenye nchi ziko 54. Vilabu hivi ukiviangalia kwa uchache wake viko zaidi ya 810. Mwenye mpira wake kwenye bara la Afrika Simba anasema ya saba. Maana yake ya saba ukiweka moja moja, maandishi yetu ya Kizalamu unaweka moja moja zikiwa saba, ukitoka moja ukimaliza mwisho unapata namba 7. Masomo yenu ya Kizungu saba unaandika saba, ya Kirumi unaandika ngapi? V na moja moja ngapi?
2.
Simba ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Nendeni mkawaambie wachambuzi wenu wakae wakijua. Nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe. Alijaribu kutumia nafasi kubwa sana kuwafundisha waandishi kujua ubora wa Simba. Kwa nini waandishi hawaendi kusoma kwa Ali Kamwe? Kwani aliposema kuna mwandishi au kuna mchambuzi alichukua mabunzi aliyatia kwenye masikio yake kwamba asikii? Au Ali Kamwe kila alichozungumza alidanganya kwamba Simba ya saba tunakwenda kupiga kile kichaka tukae sisi watano, alidanganya. Tarehe 8 siku ya wanawake duniani. Moja katika viumbe bora ambao Mungu alivyovitengeneza kuteremsha katika pepo, alipomweka mzee Adam. Mzee Adamu kumwangalia akaona hapafai kumwacha mzee Adamu peke yake, akateremsha nani? Hawa. Moja katika watu wanajua umuhimu wa wanawake, anajua umuhimu wa kina mama, mdogo wangu Ali Shaban Kamwe. Juzi amejenga nyumba zaidi ya milioni 48, amekwenda kumpa zawadi mama yake kwa kujua ubora wa nani? Wa mama. Unapozungumzia mama, maana yake unakwenda kuzungumzia mwanamke. Siku yao watakayefurahi ni siku ya tarehe 8 ambao kwa Tanzania inafanyika wapi? Arusha.
Kwa hiyo atakaye shinda siku hiyo atakuwa.
Tarehe 8 mimi nitakuwa Arusha. Tarehe 8 mimi nitakuwa Arusha.